Jamani, hapa tupo maeneo ya mtaa Kibendera, maeneo ya Zakhem. Tumekuja kumuhoji dada mmoja hapa kuhusu P Diddy. Na dada, tukurize, tunataka tujue kuhusu P Diddy kama skendo unavyozisikia mtandaoni.
Yaani kuhusu P Diddy kwa kweli anavyofanya sio vizuri, pia ni gumzo nyingi sana, kwa anatuharibia watoto, yani kifupi tu anatuharibia kwa sisi wa Tanzania jinsi tulivyo na jinsi tulivyolelewa sio tofauti na yale mazingira tulivyokuwa tunaishi kwenye nchi yetu tofauti. Kwa sababu ni watoto wengi anatuharibia, unakutana kitoto kidogo kinaanza kuongelea P Diddy na kila mtu anaongelea P Diddy P Diddy. Kwa hiyo ni maadili ambayo sio mazuri kwa sisi wa Tanzania, kwa sababu angezidi kutuharibia zaidi, tunazidi kuharibika, tunazidi kupotea.
Kwa hiyo unaona Watanzania swala wanalolisema la P Diddy unaona ni kweli?
La P Diddy anavyolisema ni kweli, kwa sababu kitu ambacho kinaongeleka kipo, kama hakipo basi kinakuja. Nitasema ni kweli, mimi naamini kwa sababu kila mtu yuko ni P Diddy P Diddy, mimi naamini kwa sababu siwezi, yani mimi nisiamini kwa nini? Naamini ndio.
Na nini kikufanye uamini mpaka uamini maneno ya Watanzania?
Kwanza mimi nilifanya niamini kwa sababu kwanza alivyoniambia Diamond kaenda kwa P Diddy.
Ni sawa.
Ndio ikawa gumzo P Diddy, P Diddy ndio hivyo. Mimi naamini, yani kusema kweli mimi naamini.
Mpaka mahali hapa mama yake bado anapigania haki ya P Diddy, anasema mwanae hawezi kufanya hivyo.
Hapana, mwanao anafanya, hawezi mzazi kukubali. Hawezi mzazi kukubali. Unajua uchungu, mtu hawezi kukubali eti kafanya, hawezi. Wewe ni mtoto wako, hawezi.
Okay, ni sawa, unasema hawezi, ila Watanzania wote wanalalamika kuhusu swala analolifanya P Diddy sio haki.
Ndio, P Diddy anafanya sio haki na anakosea kabisa. Kwa sisi wa Tanzania sio taaluma yetu ile. Na tulikotoka haikuwepo ya mambo yamekuja tu katikati, yamevuka tu vu, Yesu ametokea wapi? Imekuwa P Diddy, P Diddy, P Diddy, kila mtu anaongelea ratiba hizo. Kwa hata unashinda ukiongea tu kidogo, watoto wakianza kuongea tu wakubwa tukao wapeleke pembeni. Kwa sababu utasikia tu pale P Diddy lazima apitishwe.
Okay, ni sawa. Kwa hiyo wewe umeshauri P Diddy apewe kifungo cha maisha au ungeshaurije? Kama ungekuwa ndani ya sheria ungefanya nini?
Yule tayari ana makosa zaidi ya 100. Kwa hata wakimpeleka tu akatumikia haki yake ni vizuri. Hapo kila mtu na mtazamo wake. Wewe utasema kwamba hajafanya, wengine anasema amefanya, mwingine kafanya. Kwa upande wangu mimi, yule kafanya, naona anavyofanya amekosea, kafanya.
Mimi kwangu mimi ningekuwa kwenye sheria ningeomba aachiliwe P Diddy, asiendelee kukamatwa, hawe huru.
Hapana, sawa ungeomba asikamatwe, lakini bado kisheria itakuwa sio hivyo, kwa sababu ni anaharibu watu wengi sana. Sio watoto, sio watu wazima, sio wanawake. Sasa hivi hata mtaani tu ukipita utashangaa P Diddy, P Diddy. Hasa sisi wenye matako makubwa tunapata shida. Tunaongelea tu P Diddy anaenda kwa P Diddy kwa P Diddy. Kwa hiyo kwa sio ustaarabu, unaweza ukatoka na watu wazima. Unatoka unatembea tena unaanza kutaja vile. Kwa hiyo ni sio vizuri, ni sio, yani sio elimu, yani kifupi tunaharibika.
Hapana. Hicho hamwaribiki, ni maneno ambayo yanazuka toka zamani, watu wanasema ni utafutaji wa pesa, ila P Diddy hawafanyi hivyo kama wanaume wenzie au Watanzania, hawezi kuwafanyia hivyo.
Yani kwa mimi naamini P Diddy yani P Diddy ana P Diddy kweli, nimeamini P Diddy ana P Diddy kweli, sio uongo. Na yu, yani P Diddy kama atakataa mzazi wake basi atakuwa anamtetea mwanae, kwa sababu kila mtu lazima amtetee mwanae, lakini kwa P Diddy anafanya kweli. Na hivyo vitu anavifanya kweli, sio uongo, ni kweli. Wakubali wakatae, P Diddy anafanya kweli na anapididi watu.
Ila sio hivyo, sio kwamba mama yake anamtetea kwa sababu ni mtoto wake. Mama yake anatetea haki ya mtoto wake kwa sababu hayo maovu mtoto wake hajawahi kuona anayafanya wala hivyo. Ndio maana anaingia kwenye haki ya kumtetea mtoto wake apate dhamana, hawe huru.
Dada, narudia tena, hakuna mtu anayekubali mtoto wake yamtokee mazito kama hayo, hatokubali. Mzazi ni mzazi, mtoto ni mtoto. Hata kama kapitia kitu gani, lazima mwanao ubaki upande wa mtoto wako tu, utabaki tu. Ila P Diddy ndio vitu anavyovifanya. Kwa hiyo tena nitarudia, P Diddy ana P Diddy. Tena kibaya zaidi wanaume wenzie sasa. Atuharibia sio watoto au?
Ni sawa, ila je, ingetokea labda P Diddy kaja kwako, hajaribu kukuapproach, ingekuwaje juu yako wewe?
Kwa mimi upande wangu mimi ningekataa. Kwa sababu
Na nini kikufanya ukatae?
sijawahi.
Na P Diddy ana pesa, upendi pesa?
Siwezi, sina tamaa ya hela, siwezi kufanya tamaa ya hela design hiyo, yani sina tamaa hiyo, yani nitabaki kwenye maisha yangu, lakini siwezi kufanya hivyo. Na pia yani tungekuwa tunafanya hapa Tanzania na sisi tungeharibika toka mwanzo, lakini watu wameanza kuharibika tu hapa siku za katikati. Kama walikuwa wanafanya huko nyuma basi wanafanya kisiri sana, lakini kwa sababu mambo yameibuka sana, yamekuwa makubwa, yamekuwa mazito.
Na wewe unakubali kwamba P Diddy anawafanya hivyo kwa watu kwa dhamira ya kuwapa pesa au kwa dhamira ya nini?
Hata hapa kwa ajili ya pesa na tamaa ukiziendekeza matokeo yake ndo hayo. Au wengine mimi wa nje huko siwajui, nasoma tu magazeti na unaona tu ana watu 1000 anatumia ngapi 100 kawafanya kwa P Diddy.
Ni sawa. Ila msimhofie hivyo, naye huyo naye hanabidi apate haki zake.
Yule pale hapa pale hamna cha haki. Yule kafanya kubali kosa, atumikie maisha yake amalize basi na tabia ifutwe kwa hapa Tanzania, kwa sababu kila kitu utasikia Mpididi, ukienda huku Mpididi, ukizunguka hivi Mpididi. Kwa Mpalange sasa hivi imekatika, imehama, imekuwa kwa Mpididi, kwa Mpididi. Kwa na watoto hawa tunaharibikiwa. Kama jana kuna sehemu nilienda kwa mtoto anaimba sijui nini nini, kuna jamaa anaitwa Mpididi, tujichunge sana, tutafute hela. Ni watoto wadogo hapo shuleni. Sasa inakuwaje kwa upande wako wewe kama wewe?
Kwangu mimi sioni kwamba ni tatizo, bali wangepunguza ile yaache kusambaa Tanzania. Yanavyosambaa ndo yanazidi kuleta wingi mpaka iwafikie kwa watoto, kitu kama hicho.
Kitu kimeshatoka utakizuia vipi? Kisha toka na anayefanya wanamuona yule pale yule pale. Kitatokea kitu gani? Watafanya kitu gani? Neno lishatoka lishatoka. Kwa hata kama wakizuia, kuna watu wanakaa pembeni wataongea. Yaani kifupi yule kashafanya makosa, na kwa sisi wa Tanzania, kwa sisi wa Afrika, sio taaluma yetu ile.
Ila inabidi mtu kitu ukiwa unakisema huwe na uhakika nacho na ushahidi wake ili uweze kumhukumu mtu.
Kwa mimi kwanza, mimi kama mimi naamini ni kweli. Kwa hiyo sijajua kwa wenzangu itakuwaje. Kwa mimi ni kweli. Kwangu mimi sikatai hata kidogo kwanza. Siwezi kusema sio kweli, mimi naamini ni kweli.
Mimi kwangu mimi bado sijaamini kama kafanya tukio hilo, na mimi nisingependa kutoa ushauri kwa wanasheria kwamba wampe hukumu au kifungo cha maisha. Hapana.
Kwa hapo kwako, yaani upande wako sasa umeongea. Kwa upande wa wazazi sisi ndio tunaoathirika huku mtaani
Naasilika kuhusu nini?
kuhusu hiyo Mpididi. Unaweza yani mtu anaweza kapita tu. Ha, mimi sasa hivi sitaki kitu fulani, sasa hivi nataka kwenda kwa Mpididi. Nataka kitu fulani, nataka kwenda kwa Mpididi. Kwa yani ile yani tunaathirika, unakuta wanawake ni muda mwingine, kwa hiyo tunashuka thamani fulani hivi. Inakuwa anapanda Mpididi na wanaopididiwa basi.
Kwa hiyo wewe unaona ni haki kweli P Diddy ana makosa yake, ni haki afungwe kifungo cha maisha?
Pididi ana makosa ndio, anakosea sana, kwanza anawazesha watoto wa kiume. Saa tamaa zipo, mtu ana shida, lakini asitumie pesa zake kuadhibu watu wengine. Hizo ni pesa zake, atumie kwa matumizi halali. Asitumie kwa matumizi ambayo sio ya halali. Kama vile unamwambia mtu Mpididi umpe hela. Kama unataka kumsaidia mtu msaidie, sio lazima umpididi kama jina lake, aache. Atumie ipasavyo.
Basi ni poa na lenyewe halina shida kama ndo hivyo, ila kwangu mimi bado niko upande wa P Diddy, naona hana makosa, sijaona makosa yake, bado naona hana kosa. Ni kwenu Watanzania ambao bado mnaona wana makosa, ila wengi tunaona hana makosa. Ni kama maneno tu ya kuongea yamezushwa, kama mamake anaweka kipaumbele kwa mtoto wake kuhusu hiyo kesi, mwanae hawezi kufanya vitu kama hivyo.
Nishakwambia dada, nitaongea mara ngapi? Mzazi ni mzazi, mzazi ni mzazi, kwa hawezi kufanya kitu chochote kumwasili mwanae. Hawezi kufanya kitu chochote kumwasili mwanae, hawezi.
Ila ni sawa, unasema hawezi kufanya kitu chochote kumwasili mwanae. Je, imetokea kama wewe mfano mwanao ameua, unaweza ukamtetea? Si utasema aende kwenye haki ili kama anafungwa?
Yaani nitabaki mtoto wa mwanangu kwa sababu kipindi anafanya hiyo tukio sikuwepo, lazima nitakataa. Ndo mamake. Haya matukio alivyokuwa anafanya, wanaofanya ndo wanaoongea. Walikuwepo ndani. Kwa mamake kwamba mama sijafanya utajuaje?
Kwa hiyo na wewe unakubaliana na Watanzania kuwa P Diddy ana makosa?
Nakubaliana na Watanzania, Mpididi amekosea na anatuharibia sana na anatuharibia sana mtaani. Tunashindwa kuwa na amani kila hadi wanaume wenyewe sasa anakutongoza, anaanza kwambia unaenda kwa Mpididi. Sijui unakuaje? Umeona eh? Nakupa hela tena anapanda dau kama anavyopanda yeye. Sasa inakuwaje? Kuna kwa hatuna amani, tunateseka, yani tunateseka kusema kweli hatupate haki yetu, yani Pididi anatukosea, Mpididi anatukosea. Kama alivyotenda haki kwa wale watoto wa ule waliofanyia Dodoma, waliowabuza, wale kina Nyundo, na kwa huyu akutendea haki, Pididi anakosea.
Basi poa. Wewe sasa maoni yako ya mwisho ni yapi?
Mimi naiomba serikali kwanza, hayo neno ya Mpididi kwanza yafutwe kwanza, maneno yakaushe kwa mtu akisikika hivyo vyombo vya sheria vifate. Kingine kuhusu Mpididi, sheria msimeno unakata pote pote, aenda akatumikia haki yake.
Basi poa, tunashukuru kwa ushauri wako.